Kwa jina naitwa Haji Abdulhamid, mkurugenzi mkuu SMIDA, na nimekuwa hapa ni kama ni kiongozi mkuu wa Wakala wa Maendeleo ya Viwanda Vidogo Vidogo na Vya Kati, ambao tumekuwa tunajishughulisha na shughuli za kusimamia wajasiriamali wazalishaji kwa hapa Zanzibar. Tulikuwa tuna kongamano ambalo lilikuwa na lilibeba ujumbe kwamba lazima tushirikiane katika kuondoa changamoto za wazalishaji wadogo wadogo na wakati, kwa maana washiriki wakubwa wawe ni private sectors pamoja na sekta za serikali ambazo tumekuwa tukisimamia hawa wajasiriamali. Inaeleweka kuwa wajasiriamali wazalishaji kwa hapa Zanzibar kumekuwa kuna vyombo vingi ambavyo vimekuwa vikisimamia shughuli zao au vikiratibu shughuli zao kwa ujumla. Kwanza wajasiriamali hao wazalishaji wanakaa katika maeneo ya kawaida. Ina maana tutaanza katika shehia au halmashauri ambazo wamekuwa wakifanyia kazi, na vile vile ni wasimamizi wakubwa hawa halmashauri. Lakini vile vile kuna vyombo ambavyo vinaratibu shughuli za uhalali wa biashara ambazo wanakuwa wanazifanya hawa wazalishaji. Kwa vile vile nao wamo katika shughuli kuwashughulikia wazalishaji. Vyombo hivyo ambavyo ni labda ni utoaji wa leseni, usajili wa biashara, hivyo vyombo vyote vinashughulikia wajasiriamali. Lakini vile vile kuna vyombo ambavyo vinatoa ithibati pamoja na udhibiti wa bidhaa ambazo zimekuwa zikizalishwa na wajasiriamali, au ni kama ZBS na ZFDA. Kwa hivyo utakuta kwamba kuna makundi matatu makubwa ya upande wa serikali ambao wanasimamia wajasiriamali, tukiacha nazo hizi taasisi za kodi ambazo kuna TRA na ZRB. Hakuna kitu muhimu kama kutoa taaluma, na leo hii tutaanza na kutoa taaluma. Tumevikusanya vyombo vyote vile ambavyo vinawasimamia wajasiriamali, na vyombo hivyo vimewekwa na serikali kwa madhumuni hayo ya kuwasimamia wajasiriamali. Kwa hivyo hatuoni kwamba labda wajasiriamali wanakuwa hawafuati taratibu ambazo zipo. Inaweza kuwa hawazijui hizi taratibu kama zipo, na namna gani zinatakiwa zitekelezwe na kwa wakati gani zitekelezwe. Kwa hivyo leo hii tumeona kwamba ni vyema kwanza tukaanza na taaluma za vyombo ambavyo vinasimamia wajasiriamali, halafu na wao wataweza kutoa changamoto zao, namna gani, mambo gani ambayo yanawakwaza katika kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi zaidi. Lakini kwa upande wa pili vile vile kutatokea fursa kwa wajasiriamali na wao kuelezea changamoto zao ambazo zipo, zinaweza kuwa zinasababishwa na wao wenyewe. Katika biashara kitu muhimu sana kwa kweli ni uaminifu, na iko mifano ambayo haikutoa, wako watu waliangamizwa kwa ajili ya kutokuwa aminifu hata katika mizani, jambo dogo ambalo tunaliona na madhali limewekwa katika kitabu chetu kitukufu, basi ni jambo kubwa sana, uaminifu. Kwa hivyo katika biashara nao uaminifu nao unatakiwa uwe wa hali ya juu. Huu si wakati mwafaka wa kuweza kutunishiana misuli baina ya vyombo viwili, baina ya wajasiriamali ambao labda wakati mwingine tunaona kwamba hawafuati taratibu, na kweli wengi wao hawafuati taratibu, lakini naamini kwamba ziko sababu ambazo zinawapelekea wasifuate taratibu, hata kama sio za msingi. Si vyema, si vizuri kufanya hivyo, lakini kama kuna mambo ambayo yanawasukuma kufanya hivyo, ni vyema tukawakaa, tukawasikiliza, tukayazingatia, na yale ambayo tunahisi kwamba ni magumu kwao, japo sisi tunaona ni mepesi, Basi ni vyema tukayazingatia na kuyafanya yakawa mepesi kwao. Wazalishaji wengi tunatarajia kuweza kuwapatia mikopo na hawezi kupata mikopo au hawezi kufanikiwa kupata mikopo au hawezi kufanikiwa baada ya kusha kupata mikopo kama hivi vyombo vinavyowasimamia havikuwa rafiki kwao. Rafiki kwa maana kwamba kuwaongoza namna gani wataweza kufanya shughuli zao aidha kwa uhalali, kwa maana waweze kusajiliwa formally, wawe ni formal, kwa sababu wajasiriamali katika hili kundi la chini la micro wengi hawako formal, yani hawako katika taratibu hasa za usajili. Lakini kupitia mafunzo ya leo, baada ya kuelimishwa, wataweza kufanya hivyo. Kwa upande wetu tunaona labda hawa watu wakaidi, hawafuati, lakini inaweza kuwa na sisi wenyewe tukawa tuna makosa kwa sababu hatuwapi mafunzo, hatuwafundishi. Hayo yote tumeyaona kama SMIDA kwa pande zote mbili. Changamoto ziko kwa upande wa wasimamizi, kwa upande wa uongozaji vile vile kuna changamoto zake. Lakini naamini kwamba wanadamu tukiweza kukaa pamoja kuzungumza tofauti zetu na ikafika pahala kwamba tukasema kwamba tofauti kweli zipo, na tukiendelea na msimamo wa kubaki na tofauti, tutaendelea kuwa tofauti. Lakini wanadamu hatutakiwi tu na tofauti kama hizo, kwa sababu tunazungumza lugha moja, tunaelewana, tunaweza tukaelimishana, na hapo ndipo tutaweza kuzungumzia maendeleo ya viwanda vidogo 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 na vya kati. Bila ya kukaa kuzungumza na kuweza kusikiliza yale ambayo yanatutanza tusiendelee mbele, hatuwezi kwenda mbele. Tutaendelea kuvutana, tutaendelea kuzungumzana vibaya. Hapo maendeleo hata ya mtu mmoja mmoja yanayotarajiwa nayo yataweza kwenda kinyume. Serikali imejitahidi sana kufungua fursa nyingi tu za kufanya kwamba waongezewe mtaji wajasiriamali, wazalishaji. Lakini ukiona kwa hali halisi ilivyo sasa hivi, inaweza kuwa tatizo sio mtaji. Hata tukitoa mafedha mengi kuwapa, lakini kama neno la taaluma ndani yake halimo, halikuchukua nafasi yake, basi hakika kwamba baada ya kuona kwamba tunawasaidia tutaweza kuwazamisha.
Kwa jina naitwa Asha Salum, mwingine anaita Asha Vikoi, kwa sababu biashara yangu ni ya vikoi. Kongamano hili limetusaidia na limetufunua macho. Kwa kusema kwamba kufunua macho ni kwamba tulikuwa tuna malalamiko ya mlorongo wa kodi, kwa ukitaka kutafuta leseni uende hapa, uende hapa, uende hapa, process inakuwa ndefu. Kwa hiyo hilo lilikuwa la malalamiko yetu, na hata tumeona wakati wa uwasilishaji pia watu wamekuwa nini wengi, leo kawasilisha huyu, kawasilisha huyu, lakini tumepata faraja kwa kusikia kwamba vitengo vile vyote vitawekwa karibu pamoja ili ule mlorongo wa kutafuta leseni upungue. Tunashukuru kwa hilo. Kwa hivyo nimefarijika kusikia maneno hayo katika kongamano hili. Kwa kweli kwa upande wangu wa soko ya bidhaa yangu ya vikoi linaenda vizuri na soko linaendelea kama ninavyoeleza kila siku kwamba huwa napata oda na nchi za nje. Kwa hivyo naongeza nchi, kama sasa hivi niko Ubelgiji, Afrika Kusini na nchi nyingine na zinajitokeza. Na hapa mahoteli mbalimbali pia naendelea kupata masoko yale yanaendelea vizuri, naendelea vizuri na biashara. Na pia nimeongeza kwamba katika ndoto yangu ilikuwa nifundishe na wenzangu. Kama ulivyoniona umri wangu umeshakuwa mkubwa, kwa hivyo rasilimali hii sitaki niende nayo. Kwa hivyo sasa hivi SMIDA wameniomba niwafundishe watu, na hivi sasa hivi nina wanafunzi nawafundisha katika hapo SMIDA, na nimetengeneza mashine ambazo watakazozitumia baadaye. Kwa hivyo SMIDA inajitahidi kuendeleza yale ambayo wanayoyasema, si kama ni maneno matupu. Sasa hivi shaanza hiyo ya vikoi, sabuni na vitu vingine vitafanywa, itakuwa viwanda vidogo vidogo na sisi vitaongezeka. Wito wangu ni kwamba Tunapotoa yale malalamiko yetu ya kwa nini hatuendelei, kwa sababu utakuta wajasiriamali wengi bado wanabeba mikoba. Hili jambo linanikera sana sasa hivi. Kama sisi tumeanza zamani, kuna wajasiriamali wengi nilioanzana nao, lakini bado wamo katika prosesi zile zile za mikoba. Maonyesho yako wapi, anabeba mikoba yake. Tangu ile mikoba ilikuwa miwili, sasa hivi inakuwa mmoja. Kwa hivyo kwa muono huu au wazo hili la ujasiriamali ili wawe na viwanda, basi wakushanywe wale kama wale watu wanatengeneza sabuni au wanatengeneza nini, wakushanywe, waekewe sehemu yao iwe ndio kiwanda cha uanzilishi, afu tena wapewe ujuzi wa kuweza kuendelea ili tuweze kuuza kama mahotelini na nchi za nje. Kwa sababu kama mfano sabuni tulianza na vitu 7. Sasa kuna mtu akwambia naweza kutengeneza hata kwa vitu viwili, ambayo si kweli, itakuwa sio sabuni ambayo iko katika ubora. Lakini kama atawekwa katika sehemu ya viwanda, atapata ule utaalamu ambao tutakuwa tuna uwezo wa sisi sabuni zetu kutumika hotelini ama pahala pengine.
Naam, kwa jina naitwa Khairu Ali Mosi, ni kaimu mkurugenzi idara ya teknolojia na uendelezaji wa viwanda. Moja miongoni mwa kazi kubwa za idara hii ni kuendeleza wajasiriamali wa sekta ya viwanda kwa kuwapatia mafunzo ya aina mbalimbali, yakiwemo mafunzo ya usanifu wa bidhaa na utengenezaji wa aina mbalimbali ya bidhaa zinazotokana na malighafi za ndani au za nje ya nchi. Mnazoona mbele yenu hapa ni mashine za vikoi ambazo zimetengenezwa na mbunifu wa hapa hapa Zanzibar, ni mzawa. Mashine hizi hutumika kutengeneza aina mbalimbali za vikoi. SMIDA imemchukua mbunifu huyu na kumwendeleza, na kwa sasa tayari ameshatengeneza mashine 4 za vikoi, mashine 3 za vikoi ambazo zinatumika kwa ajili ya kutoa mafunzo kwa vijana ambao hawana ajira na ambao wamemaliza shule. Lengo la mafunzo haya ni kuwapatia vijana hawa taaluma na ujuzi ya kutengeneza aina mbalimbali za vikoi ili mwisho wa siku waweze kujiajiri wenyewe. Programu hii ya mafunzo ya SMIDA imeanza mwezi wa Disemba, mwezi wa 12, kwa kuwashirikisha vijana 12, ambapo kati ya hao vijana watatu wanatoka mkoa wa Kusini Unguja, kijana mmoja mkoa wa Kaskazini Unguja, na vijana 8 mkoa wa Magharibi. Hii ni awamu ya kwanza ya mafunzo ambayo itakuwa ni mafunzo ya miezi miwili. Baada ya kumalizika awamu hii, kutakuwa na awamu nyingine ambayo tutachukua kila baada ya miezi miwili, tutakuwa na intake ya wanafunzi ambao utawachukua na kuwafunza programu hii. Aidha, wanafunzi hao baada ya kumaliza watajiajiri wenyewe kwa kukopeshwa hizi mashine, wale ambao wana maeneo na wale ambao hawana maeneo, basi watapatiwa eneo maalum na SMIDA la kufanya kazi hiyo ya ushonaji wa vikoi. Lakini pia bado tunatoa fursa kwa wabunifu wengine mbalimbali kwa aina mbalimbali za mashine basi kushiriki katika mashindano ambayo yanaendeshwa na SMIDA kile inapofika Januari. Washindi tunakuwa taratibu za kuendeleza na baadaye kuitumia fursa hiyo kuonyesha vijana wengine njia za kuweza kujiajiri. Kwa hivyo nyote mnakaribishwa, asanteni. Kila baada ya miezi miwili mnaweza kusikiliza fursa hizi kupitia SMIDA, fursa za mafunzo. Unaweza kuja SMIDA, unaweza kutembelea website ya SMIDA, unaweza kutembelea social media, mitandao ya kijamii ya SMIDA kama vile Facebook, Twitter, Instagram, lakini pia YouTube, ili uweze kuona hizi fursa na uweze kuziomba ili uweze kujikomboa na kujipatia ajira. Malengo ambayo SMIDA imeyapanga kwa vijana hawa ni kwamba baada ya kumaliza mafunzo, wakihitimu vizuri wataweza kukopeshwa mashine kwa wale ambao wanalo eneo la kwenda kufanyia kazi, ili waende wakajiendeleze kwa kutengeneza vikoi na baadaye kuviingiza sokoni. Lakini pia kwa vijana ambao hawana maeneo ya kufanyia kazi lakini tayari wamepata mafunzo haya kutoka hapa kituo cha SMIDA, basi vijana hao watawekewa eneo maalumu ili waweze kujiendeleza na kujiajiri katika fani hii ya utengenezaji wa vikoi. Hayo ndio madhumuni makubwa ya SMIDA. Lakini pia tunatarajia siku za mbele kuweka na mitambo mingine Ya kutengeneza nyuzi ambazo ndo malighafi kubwa kutumika kutengeneza hizi mashine. Lakini pia kukamilika kwa mradi huo utafuatiwa na mradi wa kuwa na mashine za kushonea. Badala ya vikoi kukamilika hapa, basi vitashonwa aina mbalimbali ya nguo ili tuweze kulifikia soko la ndani na la nje. Hayo ndo malengo ambayo SMIDA kwa sasa imejipangia katika fani hii ya utengenezaji wa vikoi.
Naitwa Meshu Abdullah Shabani, natokea Kwale Msha. Nimekuja hapa tangu tarehe 11 mwezi wa 12. Lengo la kuja hapa kuja kujifunza utengenezaji wa vikoi. Ndio lengo langu kuja hapa. Elimu hii, yani fursa hii nimeipata, nilienda katika nini kwenye maonyesho Fumba kule katika banda la SMIDA kutembelea ili kujua wanafanya kitu gani. Kufika pale wakanipa ule mwelekezo kama sisi SMIDA kuna 1 2 3, unafaa kuna maelezo ya kujiunga kwenda katika kuendelea masuala ya nini ujasiriamali. Tutaka tuanzishe viwanda vidogo vidogo vya ushonaji wa vikoi na mambo mengineyo. Kwa bahati nzuri nikaomba hiyo fursa ya kuja kujiunga katika mafunzo haya ya vikoi. Tumeanza tarehe 11 katika kujifunza masuala haya ya vikoi. Lengo na madhumuni ya kujifunza ili mimi kama mimi niweze kuwa mwalimu wa vijana wenzangu baadaye nitapofuzu haya malengo yangu ya ujasiriamali utengenezaji wa vikoi. Maoni kwa vijana wenzangu, wasikae tu, watafute fursa. Si lazima mtu aletewe nyumbani. Kuna kitu fulani kajifunze mwenyewe tu, awe na idea ya kutafuta. Kuna sehemu fulani kuna hichi na hichi na hichi, atafute mwenyewe. Asikae mpaka leo asubiriwe, afikiriwe na mama au na watu wa familia, mwenyewe atafute idea gani ya kwenda kunini. Changamoto mwanzo mgumu tumeanza, sababu hii ni umri wetu wa mwanzo kujifunza vikoi. Ni kawaida tu kata kujifunza, kuelewa mpaka sasa hivi alhamdulillah rabbil alamin tushakuwa tuna idea ya kutengeneza hivi nyuzi, bimu, kupigia pani, bobi. Alhamdulillah tunashukuru. Tofauti na mwanzo. Mimi na elimu nyingine zaidi ya vikoi. Hapa vikoi ni vikoi, lakini kwa sehemu nyingine nimejifunza mambo mengi.
Kwa majina naitwa Sofia Kombo Othman, niko hapa SMIDA tokea tarehe 11 mwezi wa 12 kwa ajili ya mafunzo ya utengenezaji wa vikoi. Na hapa tuliko tunazongoa hands ambazo zilizongwa kule, zilitengenezwa kule, baadaye tukatia rangi, baada ya kutia rangi tukazisubiri zikauke. Zilipokuwa tayari zishakauka, ndio sasa hivi hapa tunafanya kitendo cha kuzizongoa. Ingelikuwa tuko wazoefu tungetia moja kwa moja kwenye pani kwa ajili ya kwenda kupeleka kwenye mashine kwa kutengenezwa vikoi, lakini bado ni wanafunzi, tunazonga humu kwenye bakul, baadaye ndio zinaenda kutiwa kwenye pani. Tukisha kutiwa kwenye pani ndio zinaanza kutengenezwa, zinatiwa kwenye mashine, zinatengenezwa vikoi vya rangi. Ama saa nyingine bakul hizi hizi zinapelekwa kwenye grili hapa kwa ajili ya kutengeneza kitambaa cha rangi. Kusema la ukweli, taarifa nilizipata na mfanyakazi wa SMIDA, aliniambia kama kutakuwa kuna mafunzo yatatolewa, ndo kwa sababu napenda hizi kazi ndo na mimi nikaja hapa. Nilipokuja tukajiandikisha, tukafanyiwa interview na ndo tupo kwa ajili ya mafunzo mpaka sasa hivi tunaendelea. Nimefaidika kwa sababu tayari nimepata kujua baadhi ya mambo humu, nilikuwa sijui hicho kikoi kinatengenezwaje, mimi nilijua ni kitambaa tu. Nishajua tayari kinaanza prosesi gani na kuja gani, baada hii na kuja hii. Alhamdulillah nimeelewa na nimefaidika kwa hayo. Kwa mpaka sasa hivi tupo vizuri, hatujawa na changamoto zozote. Maoni yetu ni kwamba kama sisi kikundi cha watu 12 tukishakumaliza hapa watupatie tu hizo mashine na hiyo sehemu wenyewe tushajadili hapa, tutakaa pamoja kwa ajili ya kuendeleza ujuzi huo ambao wametupatia.
Kwa upande wa idara ya mfuko wa maendeleo ya viwanda vidogo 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 na vya kati, kwa mujibu wa sheria sehemu ya 4 imeelezewa kuanzishwa kwa mfuko wa maendeleo ya viwanda vidogo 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 na vya kati, ambapo katika sheria hiyo pia imeruhusu waziri kutunga kanuni zitakazoendeleza kutoa mwongozo kuhusiana na matumizi ya mfuko huo. Katika hili swala la mikopo kwa mfuko huu wa maendeleo ya viwanda ambao umeanzishwa chini ya sheria ya wakala sehemu ya 4, umeelezea masharti ya huduma ya kupata mikopo. Wakala itatoa huduma za kifedha kwa ajili ya mikopo kwa wajasiriamali wazalishaji katika aina tatu. Kwa aina tatu za utoaji wa mikopo huo, kuna mkopo wa muda mfupi, kutakuwa na mkopo wa muda wa kati, kutakuwa na mkopo wa muda mrefu. Kwa mkopo wa muda mfupi ambao utakuwa ni mwezi mmoja hadi miezi 6, ambapo kima cha mkopo huu kitaanzia shilingi milioni 10, na mkopo huu kipaumbele ni wazalishaji wanawake na watu wenye ulemavu. B, mkopo wa muda wa kati na kati wa kuanzia miezi 6 hadi miaka 2, ambapo kima cha mkopo huo kitaanzia shilingi milioni 10 hadi shilingi milioni 20 kamili, na mkopaji anaweza kulipa katika kipindi cha miezi 6 mpaka miaka 2. C, mkopo wa muda mrefu kuanzia shilingi milioni 20 hadi shilingi milioni 57, ambapo mkopaji anaweza kulipa katika kipindi cha miezi 6 mpaka miaka 5 kutegemea na uzalishaji. Masharti ya huduma za kupata mkopo. Katika masharti za kupata huduma ya mfuko ama tunaita masharti ya kupata huduma za mkopo, kwamba lazima awe Mzanzibari anajishughulisha na uzalishaji wa bidhaa ama utoaji wa huduma halali. Tukisema huduma halali zinazoendana na masuala ya viwanda, kwa mfano pengine mtu anatoa huduma ya usagaji wa nafaka, kwa pale ile ni huduma. Kwa mtu anapeleka pengine mpunga wake ama anapeleka mhogo wake mkavu, unaposaga pale, kwa ile kitendo kile ni kitendo cha kutoa huduma. Lakini pia awe mtu binafsi au kikundi au kiwanda ama kampuni iliyosajiliwa ya uzalishaji yenye kuanzia watu wawili hadi 99. Kwa hiyo ili uweze kupata mkopo ambao unatolewa na wakala, lazima mtu awe na kikundi au mtu binafsi au kampuni ambaye amejisajili kupitia BPRA. Halafu si lazima mtu katika kikundi au kiwanda ama kampuni ama mtu binafsi awasilishe mpango wa biashara. Mpango wa biashara wake ambao unaendana na ile fursa ama huduma ama kiwanda anachofanyia kazi. Lazima kuwepo na mpango wa biashara. Mwombaji pia atatakiwa awe na hesabu ya akiba ambayo atatakiwa kuwasilisha katika idara mfuko wa maendeleo ya viwanda kwa wakala. Na hii ikiwa ni kikundi kitalazimika kuwa na uongozi unaotambulika na kuratibu waliojiwekeza. Lazima kuwepo na uongozi ambao utakuwa unatambulika. Alafu kifungu F, kuwepo na utaratibu wa uwekaji wa hesabu kila mwaka na kuziwasilisha kwa wakala kwa kukaguliwa. Lazima kikundi, mtu binafsi ama kiwanda awe na hesabu za kila mwezi, anatakiwa hesabu zake na kuziwasilisha kwa wakala ambazo zitakaguliwa kwa kila mwaka. Mfuko hautotoa huduma kwa mwombaji aliyekuwa si Mzanzibari. Pia haitotoa mkopo kwa gharama ambayo haitumiki kwa kazi za uzalishaji ama utoaji wa huduma za uzalishaji. Alafu si mzalishaji ambaye hajasajiliwa, kwa hujasajiliwa kikundi, mtu binafsi ama kampuni, huwezi ukapatiwa mkopo ambao unatolewa na mfuko wa maendeleo ya viwanda vidogo vidogo na vya kati. D, kuchukuliwa dhamana kwa bidhaa au zana zilizozuiliwa kisheria. Kwa mujibu wa sheria, mfano kikundi ama mtu binafsi ama kampuni ikiwa imechukuliwa za mali zake dhamana, mfano ikiwa pengine anadaiwa sehemu, kwa hatuweza kupatiwa mkopo huo. Pia mzalishaji aliyerisi kiwanda au mradi wa muombaji wa awali, uzalishaji, usarifu, usambazaji na ufugaji ama utoaji wa huduma ambazo zimezuiliwa kisheria. Kwa mujibu wa sheria, kuna biashara nyingine ambazo sheria zimezipinga, zinakuwa si biashara halali. Kwa hiyo haziwezi ukapatiwa mkopo kwa biashara haramu ambazo serikali zimezipinga. Mzalishaji atakayebainika kwamba taarifa alizotoa zilikuwa si sahihi, kwamba unaweza ukatoa maelezo ya kudanganya, ukaleta majina ya kiwanda ambacho pengine hakipo, ama ukaleta hesabu ambazo huna, ukafoji pengine akaunti. Kwa hiyo hapo ikiwa wakala itagundua na taratibu hiyo, kwa hiyo hawawezi wakakupatia mkopo. Halafu pia kifungu cha mwisho, mwombaji aliye chini ya umri wa miaka 18, kwa hiyo hawezi kupatiwa mkopo huo. Tunakuja katika sehemu nyingine ya kanuni ya mfuko wa maendeleo ya viwanda vidogo vidogo na vya kati ambayo imeelezea vipaumbele vya vipi mfuko unaweza kutoa kazi zake kwa kuwapa vipaumbele vyake. Kwanza imeelezea wanawake. Wanawake kwa sababu tunajua wajasiriamali wengi ni wanawake, kwa hiyo serikali imeona iwape kipaumbele wanawake. Kifungu B, vijana waliomaliza masomo ya sekondari, vyuo vikuu na vyuo vya amali. Kwa hiyo hawa pia wanapewa kipaumbele kwa ajili ya kupata fursa za mfuko. Vijana wenye ujuzi maalum na wasio na ujuzi maalum ambao wanahitaji kuendeleza shughuli zao za kiuchumi kupitia uzalishaji na utoaji wa huduma. Kwa hiyo wanaweza wakapata huduma hiyo ya mfuko. Watu walio katika makundi maalum wakiwemo watu wenye ulemavu pia wamepewa kipaumbele katika huduma za mfuko. Viwanda au kikundi vilivyosajiliwa na kupata leseni ya kufanya biashara ya uzalishaji au utoaji wa huduma vitatakiwa kufanya maombi mapya. Kifungu F, wanakongano na uzalishaji wa aina moja ya bidhaa pia watapata vipaumbele. Mfano hapa pengine wanazalisha sabuni kwa pamoja, kwa wanaweza wakapewa kipaumbele katika huduma za mfuko. Watafiti wa maendeleo ya viwanda. Halafu kifungu cha H, vikundi vitakavyohitaji mkopo kwa ajili ya umiliki wa ardhi, ujenzi wa sehemu ya uzalishaji, ununuzi wa vifaa vya uzalishaji, ununuzi wa malighafi, utoaji wa huduma za matengenezo ya mashine na uzalishaji katika karakana za umeme, uhandisi mitambo kwa lengo la kukuza uzalishaji na utoaji wa huduma. Kwa hivyo ndo vipaumbele ambavyo vimeelezewa katika kanuni ya mfuko wa maendeleo ya viwanda vidogo vidogo na vya kati kwa kanuni hii. Lakini pia kwa kuendelea mbele, kwa mujibu wa kanuni ya mfuko wa maendeleo ya viwanda vidogo vidogo na vya kati imeelezea kusitishwa kwa huduma za mfuko katika sehemu ya 8. Huduma za mfuko zitasitishwa na wakala ikiwa muombaji kashindwa kufuata masharti ya mkataba wa huduma aliyopatiwa na wakala. B, kuvunja sharti au masharti ya kanuni hizi, na C, kutoa taarifa za uongo. Kwa hiyo hapo huduma za mfuko zitasitishwa kutokana na sababu hii kwa mujibu wa kanuni sehemu ya 8 ama kifungu cha 8 kimeelezea hivyo.
Mimi naitwa Latifa Mohamed Hamis, naibu mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania, TanTrade. Taasisi yetu ni taasisi ya muungano ambayo ina jukumu la kuendeleza masoko ya bidhaa, hasa katika kutafuta masoko ya nje. Sisi kama TanTrade tuna jukumu la kutafuta masoko ya bidhaa zote zinazozalishwa hapa nchini, lakini bidhaa hizo ziwe zimekidhi viwango. Katika kuhakikisha jukumu hilo tunalifanya kikamilifu, lazima tushirikiane na taasisi kama SMIDA, Bodi ya Chakula na Madawa, Mkemia Mkuu, Chamber of Commerce na taasisi nyingine za uwezeshaji pamoja na Wizara ya Biashara. Tunafanya kazi naye kwa karibu, na yeye ni mlezi pia wa taasisi hii yetu, kwa sababu biashara hapa nchini inasimamiwa na Wizara ya Biashara na Viwanda. Sasa katika kufanya hivyo, sisi tunafanya tafiti mbalimbali za bidhaa, ambapo katika tafiti hizo tunakuwa tunaangalia yale mapungufu yaliyomo katika bidhaa ile ikidhi viwango. Kwa hiyo sisi tunaita value addition, mnyororo wa thamani. Tunaingia katika programu ambazo za kuongeza thamani ya ile bidhaa Hatimaye ile bidhaa tunapoiongeza thamani katika mapungufu yaliyoonekana ndio inafikia viwango ambapo tunaingiza kwenye masoko. Pia kwa sasa hivi sisi kama TanTrade tuna utafiti au tunaita survey ya maduka ya jumla na rejareja, ambayo utafiti hii sisi kwa nini tunaifanya? Tunaangalia yale maduka ya jumla na rejareja yaliyopo hapa nchini, wana bidhaa za aina gani? Je, bidhaa zile zina hapa kwa Zanzibar zinazalishwa? Lengo ni kuwaunganisha wale wauzaji wa bidhaa za rejareja na jumla pamoja na wale wazalishaji wetu, kuwatengenezea connection ya masoko baina ya wao na wale wazalishaji, kwa sababu hakuna sababu ya bidhaa ambazo Zanzibar zinatengenezwa na zimo na wanazifanya ziko katika viwango vizuri, wale wafanyabiashara wazinunue nje ya nchi, kwa sababu wao watapata faida na hawa wazalishaji watapata faida. Wazalishaji wao watapata faida ya kwamba watakuwa wana soko la uhakika la kuuza bidhaa zao. Pia tutakuwa tunatekeleza ile azma ya uzalendo ya kununua na kuthamini bidhaa za kwetu. Pia na wale wanunuaji sasa watapunguza gharama ile ya kuimport. Wanapoingiza kuna gharama fulani wanazochajiwa zile kodi na tarifu mbalimbali. Kwa hiyo itakuwa inapungua. Pia na uchumi wa kwetu utakuwa, kwa sababu badala ya kuimport gharama za kuimport zitapungua. Tutakuwa tunatengeneza ile balance of payment, kwa sababu unapoingiza kutoka nje kuna chaji fulani tofauti na unaponunua ndani. Kwa hiyo pia tutakuwa tunatekeleza pia azma ya utafiti wa masoko ya bidhaa zetu na tunahakikisha bidhaa zetu zinapata masoko. Kwa hiyo wajasiriamali wengi taasisi yetu wanaifahamu na tunafanya kazi nao. Mafanikio katika utekelezaji wa majukumu yetu kwamba tunaona wajasiriamali wanakuwa tofauti na tulivyoanza nao, na matatizo mengi tunayafahamu mafanikio yake, kwa sababu baada ya kuona tatizo, kwa mfano kwa hapa Zanzibar toka kuanzishwa hii business clinic tumeifanyia practical tu kwanza, kama ni pilot ilikuwa. Tumeshashiriki katika maonyesho ya Nane Nane Kizimbani, tumeshiriki katika maonyesho ya East Africa Jua Kali, Fumba, na mafanikio yake tumesaidia, tumejua changamoto za wajasiriamali na viwanda 56 ambazo kulikuwa changamoto za mitaji, changamoto za mikopo, fedha pamoja na viwango na matatizo ya biashara. Kwa hiyo mafanikio ni hayo na tuko nao karibu, ndio maana hiyo kliniki ya biashara imeonekana ina umuhimu wa kuanzishwa hapa Zanzibar.
Naitwa Suleiman Juma Suleiman, afisa udhibiti ubora wa bidhaa. Nikiwa afisa udhibiti ubora katika taasisi ya viwango Zanzibar, majukumu yangu makubwa kwanza ni kufanya huu ukaguzi wa bidhaa ambazo zinaombewa alama ya ubora na kuthibitishwa ZBS. Lakini pia kuandaa procedure au taratibu zile ambazo huwa zinatumika katika kuandaa, katika kuthibitisha ubora wa bidhaa. Lakini pia kuandaa ripoti zile za kota pamoja na za mwaka ambazo zinahusika katika kitengo chetu cha udhibiti ubora wa bidhaa, pamoja na kutoa mafunzo kwa wajasiriamali au wazalishaji kutoka katika hatua zile za udhibiti ubora wa bidhaa. Changamoto ambazo tunakumbana nazo kwanza ni mwamko mdogo kwanza wa wazalishaji hawa wa bidhaa kwa hapa kwetu Zanzibar kuomba alama ya ubora bado ni mdogo sana, na tunajitahidi kama taasisi kuwafikia aidha wazalishaji ambao ni wadogo wadogo au wakubwa kuomba hizi alama ya ubora. Lakini pia kwa changamoto ya wale wachache ambao wanakuja, hususan kwa hawa wazalishaji wadogo wadogo, ni changamoto za maeneo. Unakuta wakati mwingine mtu, mimi nahitaji kama mjasiriamali au mzalishaji anahitaji kuthibitishiwa bidhaa zake, lakini kama taasisi ya viwango haithibitishi bidhaa kwa pale kwenye kiwango tu, kwenye ile bidhaa tu. Lazima tunaangalia mfumo mzima wa uzalishaji. Wito wangu kwa wazalishaji kwanza ni waje kwanza ZBS, lakini pia baada ya kuja waje wathibitisha, waje na maombi ya zile bidhaa zao ambazo zinataka kuthibitisha. Lakini pia kwa hii fursa ambayo tumeipata leo ya kongamano la wenzetu hawa SMIDA, na waomba sana wajasiriamali waende pia kule kwenye wakala wa viwanda vidogo vidogo na wa vya kati wajisajili, kwa sababu baadaye tunakoelekea Tunaweza tukawathibitisha wajasiriamali wadogo wadogo au wenye viwanda vidogo vidogo kupitia mfumo huu wa ZBS SMIDA. Kwa maana hiyo sasa, iwapo wataanzia kujiandikisha kule, ina maana itakuwa ni rahisi wao kuwapata na kuweza kuthibitisha bidhaa zao. Lakini chengine, waboreshe maeneo yao ya uzalishaji. Taasisi ya viwango imepata maombi kwa wajasiriamali wengi, lakini unakuta katika hatua za awali za kwenda kuwakagua ili kujiridhisha kabla ya kuendelea na prosesi nyingine, wanafeli katika huu mchakato wa jengo au wanafeli pengine katika ule uzalishaji wake mzima. Kwa hiyo wasiache kupata mafunzo tofauti tofauti ambayo wanapewa, lakini pia waweze kuboresha na yale maeneo ambayo wanazalisha kwa lengo la kuja kuthibitishiwa bidhaa zao rahisi wakati watapofika katika taasisi ya viwango ya Zanzibar.
Naitwa Omar Salim Mbaruk, afisa mahusiano ya umma katika taasisi ya SMIDA. Majukumu yangu ni kuitangaza taasisi ya SMIDA ndani ya nchi na nje ya nchi. Vile vile kuweza kuwahusisha na kuwapa maelekezo wajasiriamali kuweza kuitambua taasisi yetu nini inafanya na wapi tupo. Na vile vile majukumu yangu mengine kusimamia makongamano ya taasisi na kusimamia mikutano yote, kutoa maelekezo. Hayo ndio majukumu yangu ikiwa ni afisa uhusiano wa umma katika taasisi hii ya SMIDA. Changamoto ni kwa wao wenyewe wajasiriamali, wapo chini sana katika kutafuta zile taarifa, kwa sababu kama ilivyoelezwa awali, taasisi hii ni mpya, imeanzishwa 2018 mpaka sasa hivi 2019 na ni taasisi ya serikali. Sasa wajasiriamali wenyewe kuzitafuta zile taarifa, kwa sababu sisi ikiwa ni taasisi mara nyingi tunafanya vipindi katika redio, taarifa zinatoka katika vyombo vya habari ZBC, lakini redio. Sasa ni wajasiriamali wenyewe kuweza kutafuta zile taarifa, lakini tunayo mpaka tovuti yetu sasa hivi ambayo kila kinachofanywa katika taasisi hii basi kinaonekana katika tovuti. Kwa hiyo changamoto ni wenyewe wajasiriamali kuweza kuitambua hii taasisi ipahala ilipo, kama tayari imeanzishwa, lakini na huduma ambazo zinatoka pale kwamba ni kwa ajili yao wazalishaji wadogo wadogo na wakati. Hiyo ndiyo challenge ambayo mimi naiona. Kwa hiyo kila mwaka yanafanyika haya makongamano kwa maksudi mazima kuwaunganisha, na mara hii tumewaunganisha mpaka na wale wadau wote ambao wanawagusa moja kwa moja wazalishaji wadogo wadogo na wakati. Kwa mfano kuna watu wa viwango hapa, wa vyakula na dawa, watu wa leseni wapo hapa, watu wa RA, ZRB na wengi wengine ambao wanadili na moja kwa moja na wazalishaji, basi wako wote wako hapa. Mafanikio ni makubwa kwa kweli, kwa sababu kwa taasisi hii changa sasa hivi tayari tumeshaingia ubia, tunafanya kazi na mabenki, lakini tunafanya kazi na wenzetu kule SIDO ambao wao wameendelea kwa vya kutosha. Taasisi yao imeanzishwa tokea 1979. Kwa hiyo pia tunafanya kazi nao moja kwa moja. Na miezi miwili tu iliyopita tulikwenda kuwachukua watu wale wataalamu wa masuala ya nyuki, tukaja tukawapa mafunzo hapa wale wazalishaji wa nyuki hapa wote Zanzibar, kuweza kuona kwamba kumbe zile asali kwamba nazo pia zinakuwa ni raw material, wakati sisi tunajua asali kwamba ni kwa ajili ya kunywa tu. Kwa hiyo mafanikio ni makubwa kwa kweli. Tunafanya kazi na hao, tumeingia ubia na mabenki kwa ajili ya wajasiriamali kupewa mikopo na vitu kama hivyo. Wito wangu kwamba waweze pia kuwashajihisha hawa wanaozalisha wale maprofessional. Kwa mfano unakuta wa maprofessional anamaliza accountant, mwanasheria ama kwenye fani nyingine, mtu anamaliza chuo unakuta anakaa anasubiri ajira. Sasa hawa wazalishaji wadogo wadogo wawashawishi hawa kwamba waje waungane nguvu katika wale wazalishaji wadogo wadogo, kwa sababu Kila kiwanda ambacho pengine ni kidogo, lakini atakuwepo pengine mtu wa mahesabu, atakuwepo mtu wa sheria, atakuwepo mtu wa mazingira, atakuwepo na mtu wa fani ya masoko na fani nyingine. Basi hichi kiwanda basi ni dalili moja kiwanda hichi ya kukua haraka haraka. Na hii ipo, kwa mfano nimefika mimi mwenyewe Kenya, nikiwa na mimi miaka miwili nyuma nilikuwa ni mjasiriamali mimi mwenyewe. Kwa hiyo nimeona ule ushirika tu, unakuta kila aina ya professional unakuta yuko pale katika ushirika. Sasa sisi hapa kwetu tunakuta wale watu ambao wanamaliza vyuo, unakuta anakaa tu nyumbani au barazani anasubiri kwamba redio asikilize tangazo kwenye serikali ende aka-apply kazi, wakati kumbe ajira zipo. Anaweza akaingia kwenye kiwanda kidogo kidogo katika masuala yake ya hesabu yale, na akaitumia elimu yake pale na ikaweza kiwanda kukua, lakini hata yeye mwenyewe akaweza kukua kwa sababu anajipima kwamba nimefanya hapa, mafanikio yamekuja haya.
Mimi naitwa Bwana Abdurahman Amani Musa, ni afisa mipango kutoka Taasisi ya Wakala wa Chakula na Dawa Zanzibar. Majukumu ya taasisi, jukumu kubwa ni kusimamia na kudhibiti ubora na usalama wa bidhaa za chakula, dawa, vipodozi na vifaa vya utibabu Zanzibar. Katika kusimamia jukumu hili, Wakala wa Chakula na Dawa inafanya kazi kuu tatu. Kazi ya kwanza ni kufanya ukaguzi katika maeneo ya biashara na uzalishaji wa bidhaa inazodhibiti. Kazi ya pili ni kufanya usajili wa maeneo na bidhaa zinazodhibiti, na kazi ya tatu ni kufanya uchunguzi wa kimaabara. Kwa mjumuisho wa kazi hizi tatu ndipo jukumu la kusimamia na kudhibiti usalama wa chakula, dawa, vipodozi na vifaa vya utibabu unafikiwa kwa pamoja. Changamoto nayo ni upungufu wa watendaji. Bado kwa mujibu wa mipango ya taasisi bado inaonekana ina upungufu wa watendaji. Wakati mwingine kwa njia moja na nyingine inaweza ikawa inakwamisha usimamizi wa jukumu letu. Changamoto ya pili ni kuweko kwa bandari bubu. Kama tunavyojua, Zanzibar ni kisiwa na bidhaa nyingi ambazo tunadhibiti ni zinatoka nje ya Zanzibar. Hasa uwepo wa bandari bubu unapelekea wakati mwingine bidhaa kuingia bila kukaguliwa, ambayo inapelekea kwa bidhaa ile sio bora na kuingia sokoni. Changamoto ya tatu ni udanganyifu wa baadhi ya wafanyabiashara, hasa wanaoingiza bidhaa. Wakati mwingine ili kuweza kukwepa kwa bidhaa yao inaweza isifikie viwango, wanafanya udanganyifu ili iweze kufanikiwa kuingiza ile bidhaa, na ikija ikionekana inakuja kugundulika ile bidhaa haina ubora. Hizo ndo changamoto kuu tatu ambazo kama taasisi inazikabili.